Mombasa, tuungane nao waandishi wetu wa habari Josh Onsare na Linda Alela. Natumai sasa mnanipata mbashara. Iwapo mnanipata basi hali ikoje katika jiji hilo la Mombasa, na labda tutarajie kipi wakati ambapo Rais William Ruto atakuwa akifanya mazungumzo na kikao na wakazi wa kaunti hiyo ya Mombasa?
Naam, shukran sana Andrine Kilemi. Tuko katika gatuzi hili la Mombasa. Kikubwa ni kuweza kufuatilia mazungumzo ambayo yatakuwa yanafanyika katika ukumbi huu wakati ambapo Rais William Ruto atakuwa anazungumza na washikadau mbalimbali ili kuweza kudadavua na kuelezea masuala mbalimbali ambayo hivi sasa taifa linazidi kupitia. Vile vile hapa niko na mwenzangu Andrine Kunradhi, Linda Alela ambaye yuko tisti kabisa. Linda, tunatarajia makubwa, labda wewe kama mshikadau tutarajie kipi?
Ni vizuri kwamba umezungumzia suala la mshikadau, manake humu ndani kuna washikadau wengi, kuna vitengo mbalimbali vya watu ambavyo au watu ambao wamewasilishwa au wamewakilishwa hapa. Tunazungumzia watu ambao kama we have the private sector, we have the media entity, we have students in here, we have the business community, we have the clergy, and all these people are here to speak to the president today. They speak to the president having gotten this incredible and one-of-a-kind chance, that is to speak to him and ask the numerous questions that they would want to ask the head of state one-on-one. And therefore it's a town hall session that is one of its kind, the very first one in the country, where then the president begins to speak to the people.
So all of us who are at the back, please let's fill the seats towards the front. Let's just move forward, fill all the gaps.
Perhaps, he, just speaking to the commitment that he had made, that he would wish to keep engaging the people here.
Wale ambao tumeketi nyuma, tafadhali tusonge mbele, tujaze viti vile ambavyo
And again, remember, as earlier mentioned that, or earlier on, we had highlighted the fact that the president has had press briefings, the president has had a chance to speak to the media on round tables, the president has actually gone to the level of, enjoying the X space.
kila kiti ambacho hakina mtu, kama uko nyuma, songa mbele tafadhali, ujaze. Alafu kama vile nilikuwa nimetangaza mbeleni, tafadhali simu zetu tuzipoze, tuziweke silent na ziwe silent mode throughout.
But then again, this time around, they have opted for the town space. And therefore, we are just here to get to see what the people of Kenya, have in terms of questions, one-on-one to the president.
Na tukianza, tafadhali tusiwe tunaangalia simu, kwa sababu haujui wakati gani kamera itakuwa imetulenga.
And of course, as you have had, Mike Gitonga is speaking on the background, just trying to tell people how they are supposed to behave.
Kwa hivyo tukae makini, na kama vile nilikuwa nimesema hapo mbeleni, ukipatiwa nafasi ya kuuliza swali uulize, lakini kwa heshima.
He is one of the members of the Presidential Communications Unit. And therefore, just speaking to the fact that every Kenyan is allowed to ask any kind of question that they would want for the head of the state tonight.
Tuwe na heshima, lakini hujaruhusiwa uulize swali lolote.
And therefore, that's what we are eagerly waiting to see, and what questions Kenyans will have, amongst them addressing the question of corruption and so much more.
Wale ambao tumeketi nyuma, tafadhali tusonge mbele, tujaze zile pengo naona hapa. Wale tumeketi nyuma, tujaze, tujaze.
Asante sana Linda Alela. Na vile vile mtazamaji, hayo ndo masuala ambayo tutakuwa tunayafuatilia hapa katika kaunti ya Mombasa. Tukufahamishe wewe mtazamaji uweze kuelewa fika ni kipi hiki ambacho kinahitajika kufanyika humu nchini ili tuweze kulisukuma taifa mbele kimaendeleo na vile vile kuhakikisha tuna uwiano humu nchini.
So kama ilivyo desturi, rais ataingia, tutatangaza tu rais anaingia, tusimame sote tupige makofi, atakuja keti until, alafu tuketi.
Wakati wowote kutoka sasa basi tutakuwa tunakupeperushia matangazo ya mubashara ambapo Wakenya pia watapata fursa ya kujibiwa maswali yao ambayo ni rais mwenyewe atakuwa anayajibu ili tuende kusonga mbele.
Wale kuna pengo bado hapa nyuma.
Naam.
This begins at 7:30 and goes all the way to 10 p.m. And therefore we'll have lots of questions here. I'm sure the president is equally waiting, because then Kenyans are now aware of what is happening politically in the country, and Kenyans have numerous questions that they want to ask the head of state, and therefore we can eagerly wait to see what it is that the session will be like and what it will turn out to be.
Those of us who are sitting at the back, the empty seats in front of you, please fill them. The two seats are empty seats there, except the ones that are reserved somebody here, but the rest on this side, please let's
Yeah.
Naam, shukran sana. Hayo ndo Andrina, masuala ambayo tunayatupia jicho kuona ni kipi ambacho kitakuwa kinaendelea, lakini kikubwa maswali yatakuwa yanajibiwa kuhusiana na masuala mbalimbali ya humu nchini. Kutoka kwangu Joash Onsare na mwenzangu Linda Alela, tunarejesha kwako studioni tukisubiri subiri dakika tu ili tuweze kurejea hapa kwa matangazo haya mubashara.